Kwa maana kabla ya hapo nafikiri kilichorudisha nyuma kidogo hatua zetu ni katika harakati tulivyochezewa kimtandao. Ukivuta picha nyuma kidogo, kipindi anataka kupandisha Wabwelwa, tena channel ilipoteaga, ikaleta Mazengo, alikuja kupandisha Chelewa. Tena hapa kabla hajapandisha kazi na Zumabu single remix, tena imeleta Mazengo. Kwa hiyo tukaona kuna yani upinzani haupo tena katika kazi, umeshakuja mpaka katika maisha. Kwa maana YouTube ni maisha.
Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa Varado Online TV. Hii hapa ni Varado Online TV, bila kusahau sauti ambayo inasikika si mwingine Mr. Barada, that's my name. E bana, karibu tena kwa mara nyingine. Sehemu yako pendwa na sehemu yako sahihi ya kupata burudani na habari kemkem kutokea around the world. E bana, siku zote nakwambia ukiniona mbele ya screen yako, kama unatumia simu, kama unatumia laptop, kama unatumia tablet au kama unatumia skrini ya kwenye ukuta, nadhani unatupata vizuri na unatusikia vizuri kabisa. Lakini siku zote nakwambia nipo na mtu special ama nipo na mtu ambaye hawajawahi mshuhudia kwenye Varado Online TV. Kama uliwahi kumshuhudia, lakini nadhani kitambo, lakini kwa sasa hivi tumerudi naye, si mwingine ni Sam TZ. Labda kulala kuamka jina ligeuke, lakini mimi namfahamu kwa hilo jina, mpaka mashabiki wengi nadhani wanafahamu hilo jina. Inakuwaje bro?
Sana.
Uzima mwingi eh?
Yenyewe. Ah, mama Maditso kiki yenyewe.
Sam TZ au mademo wameongeza lingine,
Amna mwanangu, mimi mademu wapi na wapi. Labda ungedai mziki hapo ningekuelewa.
au sio bana?
Yeah.
Right, siku hizi za nyuma bana tumeshuhudia mlikuwa mpo hapa kambini na hatujui nini kilichokuwa kinaendelea hapo nyuma. Pengine ungetuweka wazi ni kitu gani ambacho kiliwafanya nyinyi msionekane hapa kwetu nyumbani na tukawa tunawaona huko majuujuu,
Ni katika harakati za kazi tu ndo zimetuweka kule. Kwa maana popote ukituona sisi ujue tumeendea kazi.
Right.
Yeah.
Au sio bana?
Mm.
Sam TZ ni miongoni mwa wasanii ambao hivi soon tuliwashuhudia mnafanya vitu vizuri sana, lakini hapa katikati kumekuwa na ukimya ambao hatujui ukimya huo unasababishwa na nini hasa.
Mimi sijaona ukimya wote kwa maana bado mnaisikia Pole X na inapigwa na kwenye mitaa nikizunguka naisikia bado Pole X. Ila sio jambo la kuniweka mimi kimya au jambo hamna. Mimi lazima nitafanya makazi, ila ni katika kuangalia harakati za kazi zinasemaje na mipango thabiti.
Yes. Tunapozungumza na Sam TZ, Sam TZ ni moja kati ya wasanii ambao wamejibezi sana kwenye singeli. Labda kwenye singeli umeona kuna nini tofauti na huko ambapo wasanii wengine wa hapa kwetu nyumbani wamejibezi zaidi?
Ni katika harakati za kuleta ladha tofauti tu nyumbani hapa. Kwa maana tumezoea ladha moja tu, Afro Camp, Afro Camp hamna, inabidi tulete Singeli Camp na yenyewe.
Au sio bana? Wewe kama wewe unajiona wapi siku zijazo?
Mimi najiona mbali zaidi kwa maana kwa madundo ambayo nayo na mapokezi ya jamii yangu inayonizunguka, nafikiri nitafikia vitu ambavyo nafikiria. Yeah.
Tunapozungumzia mahusiano ya Follow na Sam TZ yamekaaje hapo kati?
Nje ya muziki sasa hivi ni kama ndugu.
Right.
Yeah.
Au sio bana?
Na kibosi yani.
Mnaishi kama ndugu.
Kabisa.
Chochote ambacho anachofanya na unafanya.
Kwenye tabia lazima tusiendane.
Kwenye
Kila mtu ana tabia zake. Kwa hiyo anaweza akawa amependelea kufanya kitu hichi, mimi napendelea kufanya kitu hichi. Ila kikazi popote anapoenda lazima na mimi niwepo.
Nadhani swali la kwanza tulipoanza kabisa nikakuuliza mademu amekugeuza jina au la, lakini ukajibu kuwa wewe wapi na wapi na mademu, labda kwenye mziki. Labda Sam TZ ni mtu ambaye hataki kuingia kwenye mahusiano ama imekaaje?
Ya, mimi nipo single sasa hivi ni muda kidogo.
Right.
Ila sio kama mademu hawaji. Au sio kama na mimi siwezi nikasimamisha mademu wala nini. Hiyo ipo, ila kwa sasa hivi na focus na muziki, kwa maana muziki ndio utaniletea kila kitu kizuri kwenye maisha yangu na naamini katika hilo. Yeah.
Labda unawaambia nini wale ambao wanakushindanisha wewe na wasanii wengine wa hapa kwetu nyumbani?
Yaani wanashindana ambacho hakishindaniki.
Right.
Yaani ukija mimi nimejitengenezea career yangu ya muziki na namna yangu ya kuimba.
Yeah. Right. Yeah.
Kwa hiyo hautonishindanisha na mtu anayelia wakati mimi mwanangu naliza watu.
Right. Au sio bana?
Yeah.
Yes, bana, moja kati ya vitu ambavyo hivi sasa vinazungumziwa sana especially kwa watu ambao wapo Marekani, lakini pia hata hapa kwetu nyumbani, inasadikika wewe inaweza kuwa chanzo cha Follow Bugatti kushuka kimziki. Jambo hilo unalizungumziaje wewe kama wewe?
Yeah, ni katika uelewa mbaya na mbovu. Mimi ndo bado nimeachia kazi moja, namshushaje sasa?
Right.
Na mimi sio mshindani wake, inabidi mimi nikopi vitu kutoka kwake.
Yeah.
Umeshaelewa? Kwa hiyo mimi siwezi nikamshusha Follow.
Right.
Follow ndo aloniinua mimi.
Yeah.
Yeah.
Au sio?
Labda hao watu wao unaweka kwa nafasi gani kulingana na hivyo ambavyo wanavyozungumza wao kama wao?
Wanavyozungumza wao ni katika uelewa wao. Mimi najua nimeleta style tofauti ya kwangu mimi. Follow anaimba ni Follow yule yule na mabadiliko yapo kwake Follow, kwa maana kila kunapokucha na kupambazuka style zinazidi kuongezeka. Yeah.
Lakini pia nje ya hicho hapo ambacho watu wengi wanasema wewe ni miongoni mwa watu ambao wamesababisha Follow Bugatti kudidimia ama kushuka, lakini pia wanasema kuwa wewe ni miongoni mwa wasanii wa hapa kwetu nyumbani ambao wanavaa mabwanga sana tofauti na wasanii wengine, yani umejitofautisha na wasanii wengine kistaili yako. Labda staili hiyo umetolea wapi na kwa nini utumie staili kama hiyo?
Ni katika ubunifu na mtazamo wa watu. Sisi wote sio wanafunzi. Ili tuvae sare ile ile, hamna. Akipita wa form 1 wa form 4. Umeshaona. Kwa hiyo inabidi kuwe kuna mautofauti kati ya wasanii na muonekano pia, na ndio maana nimekuja na style ya uimbaji ya tofauti na muonekano wangu kitofauti. Ila sio kama nauaga navaa mabwanga muda wote, hamna. Kama hivi mlivyonikuta hapa kwenye kitaa changu. Sio nimepoa zangu nipo fresh tu nini.
Kulingana na hizo kauli ambazo zinasemekana mtaani, labda Follow mwenyewe kama bosi wako ashakuita mkakaa chini mkalizungumzia swala hilo?
No. Ila tayari. No kiaje. Hilo swala tuweze kulizungumzia kwa sisi. Kwa maana tunajua jinsi gani ya kulifix. Kwa maana kabla ya hapo nafikiri kilichorudisha nyuma kidogo hatua zetu ni katika harakati tulivyochezewa kimtandao. Ukivuta picha nyuma kidogo, kipindi anataka kupandisha Wabwelwa, tena channel ilipoteaga. Ikaleta mazengu, alikuja kupandisha Chelewa. Tena hapa kabla hajapandisha kazi na Zumabu, single remix tena imeleta mazengu. Kwa hiyo tukaona kuna yani upinzani haupo tena katika kazi. Umeshakuja mpaka katika maisha. Kwa maana YouTube ni maisha. Ukimgusia mtu YouTube unamgusia maisha yake. Na unamgusia muziki. Yaani kuna namna nyingi za kushindana. Tushindane kwenye kuimba, ila kuna wapinzani wengine hawashindani kwenye kuimba tu, wanakutiming. Kwa hiyo wanakubania baadhi ya mambo yako huku wakifanya ya kwao ili yaende zaidi.
Labda katika tafuta tafuta zenu, katika uchunguzi wenu ambao mliofanya, watu ambao wanafanya mambo kama hayo ya kuwapotezea YouTube yenu ni watu wa hapa kwetu nyumbani ama ni wa nje hapa kwetu nyumbani?
Mtandao ni kitu kipana kabisa. Kinajulikana hicho. Kwa hiyo unaweza kuwa unatumia wa hapa nyumbani, anaweza akatumika jambo la mtu wa hapa hapa nyumbani kwa kumtumia mtu mwingine. Umeshaona, anaweza akawa anatumia mtu podizi, ila ni mwenyewe mwenye mchongo ni wa hapa. Anakuja kuharibiana kwa maana maaka ni wengi, maiti ni wengi sana. Kwa hiyo ila na sisi katika pita pita zetu tulivyopita pita huko, tumejua jinsi gani ya kujiseti na kuweka masuala fresh na video zimeshakuwepo tayari. Ni katika harakati tu za kuseti YouTube ikae vizuri, kwa maana kuna baadhi ya vitu hatujakamilisha. Inabidi watuagizie baadhi ya vitu ili tuachie vitu. Yeah.
Asante sana kwa muda wako. Gonga tano kwanza hapa. Kuna neno lolote ambalo unaweza kuambia mashabiki?
Ya nalo, kwa maana siwezi nikakosa maneno, kwa maana bado mdomo nao. Ya mimi nikitaka kuzungumzia kwenye safari yetu bado haijaisha na haijakamilika. Tumekuja hapa kwa sababu ya maisha. Unajua huku kuna vitu ambavyo vimebeba kwa kiasi kikubwa maisha yetu. Kwa hiyo lazima tuje huku tusaishe ili turudi pale tulipoishia. Na vitu vya moto moto mnaviona sio soon sasa hivi bali tunafanya. Yeah.
Labda mfumo ukigeuka kama huu mfumo ambao uliopo hivi sasa na wakarudi zamani kabisa hapa kwetu nyumbani, tutegemee nyinyi sio hapa kwetu kambini tena?
Yaani sasa hivi kunakuja vitu vya kitofauti. Na kila mtu amejiseti kitofauti na kila mtu ana kombola zake. Kwa hiyo mashuti yanayokuja hapa sijui ni weke na mchezaji gani wa hapa nchini.
Lakini kuna baadhi ya chini ya carpet ama za vijiweni ambao zinasemekana kuwa mmekuja kupata, yani mmekuja kupata akili baada ya msanii fulani kwenda kufanya tool media huko mjini. Labda hilo unaweza ukaliweka wazi kivipi?
Hamna, ni katika harakati za kazi na timing za mtu. Yaani kwenye kufika huko wala kufanya mambo hayo, tayari kwanza kina Kabadiwa shawahi kuyafanya. Wameshaendaga huko wakafanya na kina Mabantu, wamezunguka kwenye sehemu tofauti tofauti. Wamefanya mashow makubwa makubwa kutoka hapa. Wanaenda Makongo wakajaza. Na wametambaza kabisa zone ya Fizi nzima baba. Amepiga yenyewe hiyo. Umeshaona, wamesambaza vizuri. Kwa hiyo mimi hawezi ukaja ukaniambia sijui kwa maana wenyewe wamefanya hivi na sisi ndio tunafanya. Kikubwa wote tunafanya. Na ila kuna namna ya ufanyaji sasa kwenye katika kufanya. Yeah.
Bana, asante sana. Hii hapa ni Varado Online TV na mimi naitwa Mr. Baro na nilikuwa na Sam TZ, mmoja kati ya waimbaji ambao wanafanya vizuri sana hapa kwetu nyumbani. Kama hujamfuatilia basi unaweza kumfuatilia kupitia platform zake kupitia Facebook, YouTube na penginepo kula ambapo unapotumia digital platform zako. See you another day.